Ndugu mgeni rasmi, karibu kwenye shule yetu, shule ya sekondari Kimani. Ifuatayo ni taarifa fupi ya ukamilishaji wa bwalo hadi tarehe ya leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2025 kwa kamati ya ufuatiliaji wa miradi wilaya ya Kisarawe. Ndugu mgeni rasmi, utangulizi. Kimani Sekondari imepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 73,063,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa bwalo la shule toka serikali kuu na tulipokea mwezi Oktoba 2024. Chanzo cha fedha kama nilivyosema ni kutoka serikali kuu. Mapokezi ya fedha, fedha zilipokelewa katika akaunti ya shule tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024. Utekelezaji wa mradi. Mradi ulianza tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024 na ulitarajiwa kumalizika tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kutokana na changamoto zilizojitokeza za uhaba wa vifaa na mfumo wa NeST, tulikwama, ila tunatarajia kumaliza ifikapo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025. Fedha iliyotumika mpaka sasa hivi. Fedha iliyotumika mpaka sasa hivi tumetumia milioni 53,237,649. Fedha iliyobaki benki ni milioni 19,825,351. Deni ambalo halijalipwa ni milioni 11,663,000 kwa mchanganuo ufuatao. Fundi ambaye anatujengea ambaye ni bwana wakili alikuwa anatudai milioni, kwenye mkataba tulikubaliana milioni 12,500,000 na tayari tulishamlipa shilingi milioni 6,327,000 na hivyo bado anadai shilingi milioni 6,173,000. Fundi mwingine anayetudai alikuwa ni bwana Joseph Ulembo. Huyu ilikuwa ni kwa ajili ya frame na top. Yeye kwenye mkataba wake alibidi shilingi milioni 7,240,000 na katika hizo ambayo alifanikiwa kutuletea frame 10 tu, ambazo katika hizo frame 10 tulimlipa shilingi milioni 1,750,000. Hivyo hela iliyokuwa imebaki kwenye top na frame ni shilingi milioni 5,490,000, kazi ambayo baadaye alishindwa kuendelea na akanyang'anywa kazi, na tayari tumeshatangaza kwenye mfumo na tunatarajia ndani ya wiki hii tunaweza tukapata mtu mwingine. Kutokana na fundi huyo kama nilivyosema, Joseph Chaulembo aliyepata kazi ya utengenezaji wa milango kushindwa kazi, ilibidi mkataba wake uvunjwe na tayari kazi imeshatangazwa upya kwenye NeST ili kupatikana fundi mwingine wa kukamilisha top za milango. Salio kwa ajili ya benchi na meza. Kulingana na changamoto za ufinyu wa fedha, fedha ambayo imebaki kwa ajili ya hiyo kazi tumebakiwa na shilingi milioni 8,162,351. Hatujajua hii hela tuliyotangaza je, itaenda kwenye bajeti hiyo ya milioni 5 au itazidi hapo. Kwa hiyo kitakachobaki ndio tutakielekeza kwenye benchi na meza. Hatua ya mradi. Mradi upo katika hatua ya kupaka rangi, kumalizia kwa ndani na kwa nje. Sana sana kwenye louvers huko wanazichonga na kuziweka vizuri, tuweke rangi nyeupe. Umaliziaji na uwekaji wa tiles kwenye vyumba huku bado hakujakamilika. Kwa hiyo sababu tulikuwa na changamoto ya vifaa, tayari tulishaagiza na mzabuni tulishapata, ameshatuletea hizo tiles na vifaa ambavyo vilipungua kutokana na mchanganuo wa engineer. Hivyo kazi ambazo hazijafanyika ni kupachika frame chache hizo tano, hii huku za huku tayari zimeshapachikwa na kuweka milango mitano huku bado haijakamilika na top zake. Umeme hatua ya pili, tayari umeme umeshaanza kuwekwa, nyaya zipo huko na vifaa vyote vya umeme vipo. Wanufaika wa mradi. Wanufaika wa mradi huu ni wanafunzi wote wa Kimani Sekondari.
Wafanyakazi wa Kimani Sekondari pamoja na jamii yote ya Kisarawe kwa ajili ya mikutano mbalimbali. Changamoto za utekelezaji wa mradi. Changamoto za mradi: kupanda kwa gharama za vifaa, mfano tiles ukilinganisha na BOQ ambayo tulipewa na hali halisi ya matumizi, mfano saruji, changamoto kwenye mfumo, ndivyo ambavyo vimepelekea kutuchelewesha kumaliza kazi. Mikakati ya kukamilisha mradi. Mkakati uliopo sasa ni kwamba tumejipanga kukamilisha mradi ifikapo tarehe 15 mwezi wa 10 2025, kwa kuwa sasa vifaa vimeshapatikana, vipo eneo la kazi na fundi yupo eneo la kazi na milango tayari tumeshatangaza na tumepata mzabuni. Tutapata mzabuni wiki hii wa kumalizia hiyo milango. Tunawashukuru serikali kuu kwa kutupatia fedha hizi kwa manufaa ya wanakimani. Asante sana, naomba kuwasilisha.